Waziri wa Kilimo Mithika Linturi ameonya makundi ya walaghai wanaofanya biashara na mbolea ya serikali ya bei nafuu. Linturi ambaye alikuwa kwenye ziara ya ghafla katika afisi za bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao kaunti ya za Narok na Bomet amesema baadhi ya wafanyabiashara wamepanga njama ya kuuza mbolea ya serikali.
Kutoa mbolea ya bei nafuu, serikali imeanzisha kampeni ya kitaifa ya kuwasajili wakulima. Akizungumza wakati alipokagua shughuli inayoendelea kusambaza mbolea bei nafuu huko Narok, Linturi alitoa wito kwa wakulima kote nchini kujisajili ili kuweza kupata mbolea.
Naomba mjiandikishe ili sasa wakati nafanya planning na budget ambayo inakuja nijue wakulima katika taifa letu ni nambari kiasi fulani, na subsidy ama zile products ama program yetu nataka kuexpand itoke tu kwa fertilizer ingie kwa mbegu, ingie kwa mandawa, na bila hizi nambari itakuwa ni ngumu tuelewane namna hiyo,
Linturi pia aliwaonya makundi ya walaghai yanayopanga njama ya kufanya biashara na mbolea hiyo. Linturi amesema wizara yake itashirikiana na vitengo mbalimbali kuhakikisha wahusika wanatiwa mbaroni na kukabiliwa kisheria.
ili idara zetu zile zinafanya uchunguzi mambo kama haya niweze kujua, sababu sitakubali wale wanabiashara walaghai wako hapa wakiwalaghai wakulima wetu. So tafadhali, for me to assist you, kindly support me with the necessary information that I require to support you. Now,
Kulingana na Linturi, serikali itaendelea kuagiza mahindi kutoka nje hadi wakati wakulima wa humu nchini watakapovuna mahindi yao.
we are not going to bring more maize wakati mumeanza kushalisha ama mumevuna mahindi. That one you can take to the bank is a guarantee. Hatutaleta. But in the intervening period, wakati hatuna chakula, sasa ndio chakula na kileta kinaingia.
Kwingineko, katibu katika idara ya ustawi wa mimea katika wizara ya kilimo Philip Kelo amesema serikali imewashirikisha wakuzaji wa mahindi ya mbegu kwenye usambazaji wa mbegu ya mahindi kwa wakulima ili kuhakikisha bei ya mbegu hizo ni nafuu kwa wakulima.
Serikali ya President William Ruto iko na mpango ya kupunguza bei ya mbegu, na kwa sababu tumewapatia hawa wapandaji mbegu subsidy, bei kutoka ile season inakuja, bei ya mbegu itapungua kabisa.
Khalid Abdullahi, Dira ya Magwiji.